Katika shubuhati ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuamrisha kuandikwa hadithi, wala hadithi hazikukusanywa katika zama zake, na hili si la kweli. Hadithi zimekusanywa akiwa yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Rudi katika Jami' ya al-Imam Tirmidhi, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiwa na bwana mmoja anaitwa Abu Shah. Amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, sisi tunakuja kwako, tunayasikia mafunzo unayotupa, lakini tukirudi kwa watu wetu huwa tushayasahau. Ya Rasulullah, twahitajia kukusanyiwa haya mafunzo unayotoa tuende nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri ya kuandikwa maneno yake, akatoa amri ya kuandikwa sunna yake sallallahu alaihi wasallam, uktubu li Abi Shah. Akaandikiwa Abu Shah kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.